Mahakama Kuu yaharamisha hesabu za kura za urais katika kituo jumlishi cha kitaifa. Sauti ya vituo vidogo ndio tosha.
Kuna wengine ambao wanakuja hapa kuchochea amani.
Gavana wa Migori Okoth Obado arejea katika ngome yake kwa kishindo siku chache baada ya vurugu kuzuka eneo hilo. Mwalimu mmoja yumo matatani katika shule ya Kipkelion baada ya kumkosoa mwalimu mkuu kwa kumcharaza mtoto.
I will be on the ballot for the Ruaraka parliamentary seat.
Hii ng'ombe manaita Jubilee tayari tumeshafunga kamba.
Na kwenye mirindimo, Seneta Elizabeth Ongoro ateta kuhusu ODM kuwapendelea wanasiasa wengine, huku Raila Odinga akihusisha chama cha Jubilee na ng'ombe. Mtazamaji, juma hili kumekuwa na misururu ya mashambulizi katika mikutano ya kisiasa ambayo imeandamwa na ufiatulianaji wa risasi. Ndio mada ambayo inatupambia sehemu yetu ya Mizani ya Wiki, ambapo hii leo tunauliza, raia anapojeruhiwa wakati wa mkutano wa kisiasa, nani anastahili kuwajibika? Je, raia anapojeruhiwa wakati wa mkutano wa kisiasa, nani anastahili kuwajibika? Kushiriki ni rahisi, tutumie maoni yako kupitia nambari 22155. Kwenye mtandao wa Twitter ni @ZubeidaKananu au @KTNNews ukitumia hashtag Dira ya Wiki. Karibu tukupashe mingi zaidi. Jina langu ni Zubeida Koome na mtangazaji wa ishara ni William Sila. Chama cha ODM kimesalimu amri na kuzingatia muda uliowekwa na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka kuandaa uchaguzi wa mchujo. Kiongozi wa chama hicho Raila Odinga amesema kuwa ODM itafanya uchaguzi wake baada ya tarehe iliyowekwa na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka. ODM ilikuwa imejiandaa kufanya uchaguzi wake kuanzia hapo kesho. Vivyo hivyo, Raila Odinga amewataka wanachama wa Jubilee kukoma kujiingiza katika siasa za ODM.
Tumehairisha yale mpango ambayo tulikuwa tumekuwa nazo badala ya kuanza uteuzi kesho Jumamosi tarehe 8. Sasa hiyo harakati itaanza wakati wa tarehe 13, yani Alhamisi juma ijayo, na itaendelea mpaka tarehe 24, 25 mwezi huu. Tungependa kuhimiza wafuasi wote wa chama chetu cha Chungwa wakati huu wa uteuzi kujiandae kwa njia ya
Gavana wa Migori Okoth Obado ametoa wito kwa wanasiasa katika kaunti ya Migori kuzingatia amani wakati huu wa kampeni. Obado aliyesema hayo aliporejea katika ngome yake siku chache tu baada ya fujo kutokea katika eneo hilo. Rashid Ronald anaarifu.
Gavana wa Migori Okoth Obado aliwasili kwa mbwembwe za aina yake, ambapo alipokelewa na mamia ya wafuasi wake waliopiga foleni katika barabara ya kati ya Homa Bay na Migori, mbali na miji kadhaa hapa Migori.
Ni okwatamo gikelo mengi gikelo giketa keta.
Katika mji wa Awendo unaosemekana kuwa ngome ya mpinzani wake Ochilo Ayacko, mamia walijitokeza kumpokea Gavana Obado, na alikuwa na ujumbe mmoja, ule wa kudumisha amani wakati wa kampeni.
Kuna wengine ambao wanakuja hapa kuchochea amani, wanafikiria wakifanya hivyo ndio watapata ile support. Mimi nimesema la, hiyo sio njia mzuri ya kutafuta kura.
Huku wakimpigia debe kiongozi wa ODM Raila Odinga, Obado aliwauliza wakazi wa hapa kumchagua tena mara hii kama gavana wao.
Tarehe 19, tafadhalini mnisaidie na umati kubwa ya wapigaji kura, ili ikifika saa 2 asubuhi tupate kama tumeshinda hiyo kura kwa umbali kabisa.
Alitaja kama porojo madai yanayotolewa na wapinzani wake kuwa yeye ni mwanajubilii. Hiyo Jumatatu kulikuwa na rabsha katika mkutano wa ODM hapa Migori, ambapo watu kadhaa walijeruhiwa, ikiwemo mlinzi wa gavana wa Mombasa Hassan Joho aliyepigwa risasi mguuni. Obado na Joho waliitwa Nairobi na kiongozi wa ODM Raila Odinga, na baada ya kikao waliomba msamaha na kuahidi kushirikiana kwa ajili ya chama. Polisi wanaendelea na uchunguzi. Rashid Ronald, KTN News, katika kaunti ya Migori.
Swala hilo tutaliangazia katika sehemu yetu ya Mizani ya Wiki. Mwalimu mmoja katika eneo bunge la Kericho anahofia usalama wake baada ya kutaka hatua ichukuliwe dhidi ya mwalimu mkuu wa shule ya wasichana ya sekondari ya Kipkelion kwa kumwadhibu msichana wa kidato cha pili kupita kiasi. Mashirima Kapombe anaarifu kuhusu sokomoko hilo.
Ndiyo hali ya mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya sekondari ya wasichana ya Kipkelion wiki jana baada yake kutoroka shuleni baada ya kuadhibiwa na mwalimu mkuu kama alivyodai.
Alitokwa na damu. Damu kwa makalio na kwa mapaja. Mke wangu alikuwa amemkagua.
Kulingana na Enoch, msichana huyo alifika kwake dakika chache kabla saa 4 usiku.
Nikamuuliza uliadhibiwa kwa kosa gani? Akaniambia kwamba ni mambo na suggestion box.
Baada ya kumpigia simu mamaye, mwanafunzi alichukuliwa huku Enoch akiwa na matumaini kuwa mzazi atafuatilia ili mwanawe apate haki. Hata hivyo, alipompigia simu keshoye,
akasema tu aliongea na wakamaliza tu hiyo story na mtoto ako kwa shule.
Mwalimu Benjamin Kipyegon aliyejaribu kufuatilia kisa hicho naye alijipata pabaya kulingana na ripoti aliyoandikisha katika kituo cha polisi cha Kipkelion chini ya namba ya OB 843 mwaka 2017, akilalamika kuwa mwalimu mkuu aliwachochea wanafunzi kumpiga na kumfurusha kutoka shule hiyo. Kosa lake kuu likiwa kuripoti kisa hicho kwa tume ya huduma za walimu TSC eneo la Kipkelion. Mkurugenzi wa TSC eneo hilo Jonathan Ndunde amesema wanafahamu kisa hicho na wanakichunguza. Mashirima Kapombe, KTN News.
Mahakama Kuu imetoa uamuzi kuwa kura za urais zitakazotambulika ni zile zitakazotangazwa kwenye vituo vya kupigia kura na sio kituo cha kitaifa cha kujumuisha kura. Je, Wakenya wanasemaje kuhusiana na uamuzi huo? Mwanahabari kutoka pwani ya Kenya Francis Mtalaki na maelezo.
Uamuzi huo wa Mahakama Kuu unaondoa ule mjadala wa uhalisia wa kuhesabiwa kwa kura ambao katika uchaguzi mkuu uliopita ilikuwa vigumu hata kuzua gumzo mahakamani wakati upinzani ulipokuwa ikipinga kesi ya kuchaguliwa kwake Rais Uhuru Kenyatta. Ina maana kuwa idadi ya kura zitakazotangazwa katika kila kituo ni muhimu sana, na kwa tangazo la kipute cha urais kinachotarajiwa kuwa kigumu zaidi iwapo muungano wa NASA ambao unakwenda faraghani kwa siku tatu kujaribu kutegua kitendawili cha mgombea wa urais. Na kila siku wapiga kura ambao ndio muhimu wanasemaje?
No, zikitangazwa mahali moja zitaweza kuleta confusion, lakini ikisema tangazo two place and one time italeta confusion.
Wakihesabu kwenye polling station zitakuwa zile kura ziko standard at that time, kisha zikitumwa kule kwenye tallying center, the only thing ni kuzihesabu kwa pamoja. Ndo zikihesabiwa kwa pamoja, the results zitakuwa open to the society or the citizens of Kenya.
Wakenya wamesisitiza kuwa hili huenda likaboresha matokeo ya uchaguzi mkuu ya tarehe 8 mwezi Agosti mwaka 2017, wakati ambapo ni kura milioni 19.7 ambazo zitaamua ni nani atakuwa rais. Francis Mtalaki, KTN News, Mombasa.
Maeneo mengi ya kanda ya Ziwa Victoria yanazidi kukumbwa na uhaba wa maji, lakini serikali ya kaunti ya Busia imevumbua mbinu mpya ya kuwafaa wenyeji wa maeneo hayo. Victor Ogale anaarifu.
Swala la maji safi kaunti ya Busia limekuwa kizungumkuti tangu kupatikana kwa uhuru nchini. Maeneo ya Teso Kaskazini, Butula, Funyula na Budalangi yakiathirika pakubwa licha ya kaunti hiyo kuwa katika maeneo ya Ziwa Victoria, wanavyosimulia wakazi.
Hii area tumekuwa na shida ya maji sana kwa muda mrefu. Tukichunguza mahali tulianzia, watu walikuwa wanaenda baharini na huko chini kwa River Nzoia kutafuta maji.
Hata hivyo, serikali ya kaunti ya Busia imeanzisha mpango wa kuwekeza kwenye visima vinavyotumia miale ya jua kusambaza maji katika maeneo mbalimbali yakiwemo shule za umma na kupunguza shida ya uhaba wa maji.
Hapo awali tulikuwa tunaenda mbali, line ni ndefu, lakini sasa hapa imepungua kidogo. Hata kama line ni ndefu, though itutoshi sana, lakini ni afadhali kidogo, angalau saa hii hatulii shida sana ya maji.
We have had a very, very good service from this particular project, particularly so on the students who no longer have to go out there to look for water. The budget on water, buying of water out there has also reduced.
Kwa Kulingana na serikali ya kaunti ya Busia, zaidi ya visima 100 vimekamilika, na ikiwa mradi huo utaendelea, swala la uhaba wa maji utatatuliwa.
Ni maji safi na unaenda kuchota bure. Kwingineko watu wanauziwa maji, lakini Busia mimi nasema mwananchi ya kawaida apatiwe maji free. Ikiharibika tunakuja ku maintain kama kaunti, sivyo? Ni vile tu tumeweka chache, lakini kama tutapata pesa ya kutosha, tunataka kila kijiji ipate maji safi.
Victor Gale, KTN News.
Na mtazamaji, kadri siasa zinavyoendelea, mikutano ya kisiasa inavyoendelea, tumeshuhudia sokomoko katika baadhi ya mikutano na ufiatulianaji wa risasi. Na ndiposa tunauliza wewe, ukienda katika ile mikutano unamshabikia yule kiongozi wako ujeruhiwe, nani anastahili kuwajibika? Tutaangazia hilo katika sehemu yetu ya Mizani ya Wiki. La usisahau pia, baada ya mapumziko haya mafupi tutakuwa tukikuletea makala uyapendayo ya Mirindimo. Usiende mbali.